Yaliyosomwa katika bunge la leo na waziri wa fedha Ukur Yattani kuwa jumla uchumi wa taifa ulikuwa kwa asilimia 7.6 katika kipindi cha matumizi ya fedha cha mwaka uliopita licha ya athari za janga la korona. Haya yanajiri baada ya waziri wa fedha Ukur Yattani kuwasilisha katika bunge la kitaifa bajeti ya jumla ya shilingi trilioni 3.3. Yaani usipojua kwamba hii ndio bajeti kubwa sana katika Afrika Mashariki na Afrika ya Kati. Fiona Kenga na taarifa zaidi.
Katika bajeti ya mwaka huu, waziri alipendekeza mgao wa shilingi bilioni 146 kwa miradi mbalimbali chini ya ajenda kuu nne za serikali. Katika juhudi za serikali kulinda sekta ya kilimo, Waziri Ukur Yattani alipendekeza mgao wa shilingi bilioni 2.7 kuwakinga wakulima kutokana na gharama mbalimbali za kilimo. Sekta ya elimu ilikuwa mojawapo ya sekta ambazo serikali ilitenga kiasi kikubwa cha pesa, huku Waziri Ukur Yattani akitangaza kutenga jumla ya shilingi bilioni 544 kufadhili miradi mbalimbali katika sekta ya elimu. Wakati huo huo, serikali ilitenga shilingi bilioni 313 kwa idara za usalama zikiwemo idara ya huduma kwa polisi, idara ya magereza na idara ya ulinzi. Serikali za kaunti pia zimenufaika pakubwa katika bajeti iliyosomwa siku ya leo na Waziri Ukur Yattani, huku mgao kwa serikali za kaunti ukiongezwa kwa hadi shilingi bilioni 370. Mgao huu unatarajiwa kupiga jeki na kudhibiti miradi ya ugatuzi. Idara ya mahakama imetengewa shilingi bilioni 18.8 pekee katika makadirio ya matumizi ya pesa ya mwaka huu. Kulingana na makadirio yaliyosomwa, sekta ambazo zimezoa kiasi kikubwa cha pesa ni miundo msingi na kawi. Waziri pia amependekeza kubadilishwa kwa jina la mamlaka ya ukusanyaji ushuru ya Kenya, Kenya Revenue Authority KRA, hadi huduma ya ukusanyaji ushuru ya Kenya, Kenya Revenue Service. Kulingana na bajeti ya kitaifa, kuna upungufu wa takriban shilingi bilioni 260 ambazo Waziri Yattani alisema wataziba kupitia mikopo ya kimataifa. Fiona Kenga, LookUpTV, Nairobi.